بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. بعون الله تعالى ومنه وكرمه وتوفيقه نواصل ما انقطع من الحديث في توحيد الأسماء والصفات. Tulikuwa tayari tumeshaanza kuzungumzia aina ya tatu ya tauhid ambayo ni tauhidul asma'i was sifat. Sheikh akafikia kueleza kwamba wa awali kuitilia mashaka tauhidi hii ni baadhi ya washirikina wa Kiarabu ambao walikuwa wanapoelezewa Ar-Rahman wanalipinga jina hilo katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wama ar-rahman. Baada ya Sheikh kuelezea hao washirikina wa Kiarabu, anaendelea kusema fahaulai hum salaful jahmiyya wal ash'ira fi inkari asma'illahi wa sifatihi. Hawa ndio waliowatangulia kundi la Jahmiya na Ash'ira katika kuyapinga majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake. Hawa washirikina wa Kiarabu ndio waliowatangulia al-Jahmiya wal Ash'ira katika kuyapinga majina ya Allah Subhanahu na sifa zake. Wa bi'sa salaf li bi'sa al-khalaf, na hao waliowatangulia ni watangulizi au watanguliaji wabaya kwa waigaji wabaya pia. Yani waliotangulia ni wabaya na waliokuja baada ya hao waliotangulia pia ni wabaya. Yani washirikina wa Kiarabu wabaya na hawa Jahmiya na Ash'ira nao pia ni wabaya. Bi'sa salaf li bi'sa al-khalaf. Afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Allah anasema mnamfanya huyu Iblis pamoja na kizazi chake kuwa ndio vipenzi vyenu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili hali huyu kwenu ni adui. Bisa lidhalimina badala, hili la kumtii Ibilisi na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mbadala mbaya unaofanywa na madhalimu. Hii inaashiria kwamba hichi wanachokifanya hawa aljahmiya wal ashaira ni kuwaenzi washirikina wa Kiarabu, na huu ni mfumo mbaya, ni uigaji mbaya. Qala hafidhahu Allah, amma ar-rusulu wa atba'uhum, lakini mitume na wafuasi wao, hususan Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sahabatahu al-kiram walladhina ittaba'uuhum bi ihsan. Lakini mitume wa Allah hasa hasa Muhammad pamoja na masahaba zake watukufu na wale waliowafuata hao kwa wema, fahum hao yasifuna Allah bima wasafa bihi nafsa, wanamsifia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa alizojisifia yeye mwenyewe. Wayamfuna anhu ma nafahu an nafsi, kama ambavyo humpingia Allah sifa alizozipinga juu yake yeye mwenyewe. Wayunkiruna ala man yukhalifu hadha almanhaj, na wanamkemea, wanakwenda kinyume, wanampinga yule ambaye anakwenda tofauti na utaratibu huu. Faqad rawa Abdul Razzaq an Ma'mar an Tawus an abihi an Ibn Abbas annahu ra'a rajulan intafadha lamma sami'a hadithan an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi as-sifat. Ibn Abbas anaeleza kwamba alimuona mtu huyu alipomsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza mazungumzo fulani kuhusiana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, intafadh, yule mtu alionekana amehemkwa, istinkaran lidhalika, kama vile anayapinga Yale maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibn Abbas anasimulia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana akaonyesha sura ya kupinga na kukaidi. Faqal, akasema, ma faraqa haula, ni upi uoga wa hawa watu? Yajiduna riqatan inda muhkamihi wa yahlikuna inda mutashabihi. Wanahudhuria katika vikao vya elimu zinaposomwa aya ambazo ni almuhkamat, zilizo wazi katika hukumu yake, yajiduna riqa, yani wanapata unyenyekevu, wayahlikuna inda mutashabihi, lakini kwenye aya ambazo ni mutashabih wanaangamia na wanapoteza mwelekeo. Nini maana haya maneno? Qala yushiru radiyallahu anhu ila unasin yahdhiruna majlisahu min ammati nnas. Maneno haya yanawaashiria watu ambao walikuwa wanahudhuria katika majlisi ya Ibn Abbas, biannahum idha sami'u shay'an min nusus as-sifat wa hiya min al-muhkam hasala ma'ahum faraq ay khawf wantafadhu kalmunkirina laha, kwamba watu hawa wanaposikia baadhi ya dalili zinazozungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wanaingiwa na uoga na wanaonyesha hali ya kupinga hilo. Fahum kalladhina qala Allahu fihim, hawa wanafanana na wale ambao Allah anawazungumzia aliposema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao wana upotevu katika nyoyo zao, fayattabi'una ma tashabaha minhu, hufuatilia katika Qur'ani zile aya ambazo haziko bayana zaidi, ibtighaa alfitnati wa ibtighaa tawili, wanafanya haya kwa ajili ya kutafuta fitna na kutafuta kupindisha maana sahihi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na hakuna anayetambua uhakika wa maana ya aya hizo ambazo ni almutashabih isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayad'una almuhkam, wanaacha aya zilizobayana, wayattabi'una almutashabih, wanazifuatilia aya ambazo haziko bayana zaidi. Wayuminuna bi ba'd alkitabi wa yakfuruna bi ba'd, wanaziamini baadhi ya aya za Qur'ani na nyingine wanazikana. Yani hawa walikuwa ni kundi la watu ambao wanapinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walipokuwa wanasikia baadhi ya hadithi au aya zinatajwa katika vikao vya elimu zinazoelezea sifa za Allah, wanahamaki na wanaonyesha sura za kupinga, ni kama vile wanastaajabu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hastahiki hizo sifa mnazo msifu kwazo, ili hali zimethibiti na sifa hizo ni sifa sahihi. Na wapo baadhi ya watu leo sio kwa kupinga, lakini kwa kutokujua, wanapoelezewa baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwao inakuwa ni kituko. Leo ukisema Allah ana mguu, ana unyayo, yani Allah ana muundi, inawezekana mtu akastaajabu, inakuwaje Allah ana unyayo awe na muundi? Hatujui inakuwaje, lakini ndio hivyo, kwa sababu dalili zinathibitisha kwamba Allah ana unyayo. Ukoje? Allahu a'lam. Yawma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Jahannam haijai, kila inapoulizwa inasema kama kuna nyongeza lete. Itajaje mwisho wa siku? Imekuja katika hadithi Allah ataeka unyayo wake au mguu wake, Jahannam itasema qat qat qat, enough, tosha. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba Allah ana alqadam. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, miongoni mwa tafsiri, na hii inathibitisha kwamba Allah ana saq. Saq ni muundi. Ukoje huo? Allahu a'lam. Sasa huenda mtu akasikia baadhi ya dalili kama hizi zinazoelezea sifa za Allah subhanahu wa ta'ala akapinga, akahamaki. Sasa hawa walikuwa wanapinga kwa kuwa tayari ni misingi yao ya kiimani kwamba Allah hastahiki sifa kama hizo, na sisi tunaweza kupinga kwa kule kutokujua. Ukiambiwa Allah ana mkono, unaanza kustaajabu, atakuwa Allah tena huyo kama ana mkono? Kwa kule kutokujua. Ndio maana umuhimu wa darsa kama hizi zinazozungumzia aqida na tauhid unazidi kuwa mkubwa, Ili Muislamu ayajue yale ambayo anatakiwa ayaitakidi kuhusiana na dini yake kwa ujumla. Qala wa nususu sifati min almuhkam la min almutashabih. Na hizi dalili zinazozungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni katika zile aya ambazo zinaitwa almuhkam. Almuhkam yani naweza kueleza kuwa ni aya ambazo ziko bayana katika maana yake na vile zilivyo ndivyo zinavyotafsirika, wala hazina utata na kila mtu anajua uhalisia wake. Lakini almutashabih katika maana walizozieleza, yani ni aya ambazo zinaweza kufasirika hivi au hivi, au maana yake inajulikana na wasomi zaidi wa kawaida hawatambui maana yake. Kwa hiyo anasema aya zinazozungumza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala si mutashabih, ni muhkam, ziko wazi, ziko bayana. Yaqra'uha almuslimuna wa yatadarasunaha, Waislamu wanazisoma aya hizo, wanazidurusu, wayafahamuna maanaha wala yunkiruna minha shay'a, na wanafahamu maana aya hizo wala hawapingi chochote katika aya zinazozungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si jambo geni, tofauti na huyo bwana aliyehamaki kwenye majlisi ya Ibn Abbas, si jambo geni kusikia labda baadhi ya aya zinazozungumzia sifa za Allah au hadithi za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hili ni jambo lililozoeleka hata kwa Waislamu wa kawaida. Qala Waki'un, anasema al-Imam Waki' ibn al-Jarrah, adrakna al-A'masha wa Sufyana yuhadithuna bihadhihi al-ahadith, yani ahadith as-sifat, wala yunkirunaha. Katika wataalamu na wanachuoni tuliowadiriki tukaishi nao ni A'mash na Sufyan. Hawa wote walikuwa wanazihadithia hizi hadithi zinazozungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawazipingi wala hawapati uzito kuwaelezea watu. Wa innama yunkiruha almubtadi'atu min aljahmiyyah walmu'tazila wal ash'ira, lakini wanaozipinga dalili hizo ni haya makundi yaliyopotea watu wa bid'a kina Jahmiya, Mu'tazila na Ash'ira, alladhina saru ala manhaji mushriki Quraish, wale ambao wamekwenda kwenye utaratibu wa washirikina wa Quraish, wale ambao walikuwa wanasema wama arrahman, alladhina yakfuruna birrahman, ambao wanamkufuru Allah subhanahu, wayulhiduna fi asma'illah, na wanapotosha katika majina ya Allah, kuyafasiri tafsiri isiyokuwa sahihi, kuyatolea maelezo yasiyokuwa sahihi, kupindisha katika maana. Waqad qala ta'ala, na ile hali Allah amesema, walillahi alasmaul husna, Allah ana majina mazuri, mazuri kwenye kutamkwa, mazuri pia kwenye maana, yaliyokamilika na kufikia kilele cha uzuri. Walillahi alasmaul husna, na Allah ana majina mazuri, fad'uhu biha, muombeni kwa kutumia majina hayo mazuri. Yani qul ud'u Allah wa ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Ukimuomba kwa Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Ghafur, Al-Wadud, Al-Majid, yote haya ni ya kwake. Fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, wapuzilieni mbali wale ambao wanapotosha katika majina ya Allah kwa kupindisha maana au kwa kuyapinga katika maana yake. Hawa watu wasikushughulisheni kwa kuwa sayujzauna ma kanu ya'malun yawm al-qiyama, watalipwa kwa yale waliokuwa wanayafanya hapa duniani. Hawa ambao wanasema wa marrahman wasiwashughulishe, wapuuzeni, kwa kuwa malipo yao watayapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa athbata li nafsihi al-asma al-husna, katika aya hii Allah anajithibitishia kwamba ana majina mazuri. Wa amara an yud'a biha, na akaamrisha vile vile aombwe kupitia majina hayo kama tulivyoeleza, na Sheikh vile vile atakuja kubainisha kumuomba Allah kupitia majina yake. Na hii ni aina ya tawassul ambayo ni tawassul inayofaa, at-tawassul al-mashru', kumuomba Allah kwa kutawassal kwa majina yake. Ewe mwingi wa kusamehe nisamehe, ewe mwenye huruma ni rahamu. Alaysa kadhalik? Hapa unatawassal kwa kutumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na aina hii ya tawassul inafaa, au kutawassal kwa kupitia iman.
Unayomwamini Allah na kumwamini mtume wake. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana. Kwa hiyo imani tuliyoamini tusamehe madhambi yetu. Inaitwa ni kutawassal kwa amali salih, amali njema ulioifanya, kama walivyotawassal wale watu watatu walioingia kwenye pango alafu likajifunika, kila mmoja akawa anataja amali aliyoifanya. Ya Allah, kwa amali hii naomba utufariji. Hii ni aina ya tawassul ambayo inafaa. Wewe pia unaweza ukawa na matatizo, kama unakumbuka amali uliyoifanya kwa ikhlas, ya Allah, kwa sadaka fulani niliyotoa yaumul jumua ambayo unahisi ilikuwa safi hiyo, na inawezekana ukianza kujikagua ukakosa amali ambayo una uhakika nayo kwamba uliifanya kwa ikhlas. Au mnazikumbuka za kwenu? Yani ile ambayo huijui pia huna uhakika kwamba hapa nilikuwa sawa kweli. Maana hata swala zenyewe tunaswali mpaka inatolewa salamu ndio unajua ulikuwa kwenye swala ya Isha au swala ya Maghribi. Tunakumbana nayo haya tukichelewa jamaa. Mara nyingine unaunga kupitia jirani yako. Imamu katoa salamu, hivi nimepata na imamu ngapi? Mbili au tatu? Hukumbuki maskini. Ah, huyo hapa tuliingia pamoja huyo. Unamlia timing. Ukisujudu unapiga pasi ndefu kama vile dua nyingi, kumbe unaangalia huyu akitoka hapa atakaa tashahudi au atasimama moja kwa moja. Yaani ulikuwa na imamu umetengeneza imamu wa pili. Kwa hiyo hii ni aina ya pili ya tawassul ambayo inafaa. Aina ya tatu ni kutawassal kwa wale walio hai, kwa maana kumwambia mtu akuombee dua mubashara. Ibana, labda unaenda Makka huko msikiti wa khairi pale, ukiwa kwenye sijida usisahau kwenye dua zako. Na hii haina mashaka wala haina ubaya. Taban kuna hadithi moja ambayo watu wanaidhoofisha, lakini kwa udhaifu wa hadithi hiyo haina maana juu ya ubatili wa hukumu hii, kwa kuwa kuna hadithi nyingine na kuna athari nyingine. Umar ibn al-Khattab alimwaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi inayohukumiwa kuwa ni dhaifu, anakwenda kufanya ibada ya umra nafikiri, akamwambia la tansani fi duaika ya ukhayya, usisahau katika dua yako ewe ndugu yangu. Hii dhaifu, lakini iko nyingine nafikiri inamhusisha Abu Darda radhiallahu ta'ala anhu. Kuna mtu alikuja kumwaga akamkuta hayupo Abu Darda, akamkuta Ummu Darda. Ummu Darda akamwambia yule bwana, tuombee katika hii safari yako unayokwenda kutekeleza, ima ibada ya hija au ibada ya umra. Na hii masahaba walikuwa wanaifanya, yani wanakwenda kwa mtume, mtume awaombee. Na imekuja katika athar nafikiri ya Abdullah ibn Abbas kwamba mtume alipokuwa hai wakati wa Umar ibn al-Khattab, hii inamhusisha Umar ibn al-Khattab, walikuwa wanakwenda kwa mtume wanaposibiwa na ukame, wanamwambia mtume awaombee mvua. Sawa sawa. Baada ya mtume kuondoka, yani kufariki, wakawa wanakwenda kwa Al-Abbas. Ina maana lau ingelikuwa kutawassal kwa mtu aliyekufa inafaa, masahaba walikuwa hawahitaji kwenda kwa mtu mwingine, wengi tawassal kwa mtume moja kwa moja, kwamba ya Rasul, ya Allah, kwa heshima ya mtume wako tunaomba mvua mathalan, lakini hii haifai. Ala kul walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Tumeingia katika tawassul kwa sababu imetajwa hapa dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake. Wa amara an yud'a biha, na Allah akaamrisha aombwe kwa kupitia majina yake. Wa kaifa yud'a bima la yusamma bihi wala yufhamu ma'nah ala za'mi haula. Sasa inawezekanaje Allah aombwe kwa majina ambayo haitwi kwa majina hayo wala haifahamiki maana yake? Haiwezekani. Hii ni kwa wale ambao wanapinga, yulhiduna fi asma'i. Na Allah ameamrisha tumuombe, lazima atakuwa na majina, na wakati tunamuomba tunafahamu maana ya hayo majina, kwamba unaposema Ar-Rahman, jina hili limebeba sifa gani, limebeba maana gani. Watawaada alladhina yulhiduna fi asma'ihi, Allah akawakemea kwa adhabu wale ambao wanapindisha katika majina yake. Fayamfunaha anhu, ima kwa kuyapinga kwamba Allah hana majina haya, au yuawilunaha an maaniha sahiha, au wakayafasiri kwa maana ambayo si sahihi. Biannahu sayujzihim ala amalihim bil'iqabi wal adhab, kwamba Allah atawalipa kwa amali yao hii kwa kuwaadhibu. Kama wasafahum bilkufri fi qawlihi ta'ala, Kama ambavyo kwenye aya nyingine amewasifu kwamba wanaofanya hivyo ni makafiri, wa hum yakfuruna birrahman, kwa hiyo akadhihirisha ukafiri wao. Falihadha, ndio maana kwa sababu hii kafara aljahmiyata kathirun min ahli sunna, hawa aljahmiya wanaopinga sifa za Allah wamekufurishwa na wengi katika wanachuoni wa sunna, wanaopindisha majina ya Allah, kuyakana majina ya Allah, wanaofasiri majina ya Allah kwa tafsiri zisizokuwa sahihi. Wengi katika wanachuoni wa kisunna wanaokufurisha watu hao. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah fi nuniyati, Ibn al-Qayyim anasema katika nunia yake, walaqad taqallada kufrahum 50 fi 10 min al-ulama'i fi al-buldani wallalaka'i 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 al-imam hakahu anhum bal qad hakahu qablahu at-Tabarani. Majina mengine yanasumbua mpaka kuyatamka kama huyu Lalakai. Walaqad taqallada kufrahum 50 fi 10 min al-ulama'i fi al-buldani, wamejibebesha mzigo wa kuwakufurisha hawa al-Jahmiya 50 fi 10. 50 mara 10 ni ngapi? 50 mara 10 500 ndio maana yake. 50 fi 10, 50 mara 10 min al-ulamai, yani wamejibebesha mzigo wa kuwakufurisha hawa Jahmiya wanachuoni 500 walioko katika miji mbalimbali. 50 fi 20, anakusudia hiyo idadi 50 mara 10 katika maulama walioko miji tofauti tofauti wamewakufurisha hawa aljahmiya. Walaqad taqallada kufrahum 50 fi 20, 50 kwenye 10 bi maana 500, wanachuoni 500 wameweka wazi kwamba hawa watu ni makafiri. Wallalakai al-imamu hakahu anhum, na al-imamu Lalakai ameeleza hizo kauli kutoka kwa wanachuoni. Bal qad hakahu qablahu at-Tabarani, bali kabla al-imamu Lalakai ameeleza haya al-imamu at-Tabarani. Yani al-imamu Lalakai ni miongoni mwa wale ambao wanawakufurisha, na ameeleza wengine wanawakufurisha, na kabla al-Lalakai ni al-imamu at-Tabarani. Al-Lalakai huyu alikuwa anauza al-lawalik. Lawalik ni aina fulani ya viatu, Ni aina fulani ya viatu. Huenda tusipate taswira yake, lakini alikuwa anafanya biashara hiyo, akaitwa Al-Lalakai, na ni mwanachuoni mkubwa. Na wanachuoni wengi wana majina ambayo ni maarufu, lakini yana mnasaba majina hayo. Ibn Daqiq al-Eid ni maarufu. Ibn Daqiq al-Eid yani mtoto wa ungawaidi. Daqiq al-Eid ni ungawaidi yani. Babake alikuwa anauza ngano kwa ajili ya mambo ya chapati siku zaidi, violosoloso hivi. Kwa hiyo akaitwa Ibn Daqiq al-Eid, mtoto wa ungawaidi, sababu babake alikuwa anauza unga wa ngano. Na wengine Allahu aalam wakasema hata ya Ibn Khallikan. Mmemsikia huyo Khallikan? Khallikan eti sijui hii ni sahihi au vipi, alikuwa anapenda sana kusema kana kana kana, watu wakamwambia Khallikan, achana na hii kana. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo Ibn Khallikan, wallahu aalam. Lakini huyu Al-Lalakai ni sahihi kwamba alikuwa anafanya kazi hiyo ya kuuza lawalik. Kwa hiyo hapa Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anatueleza kwamba wanachuoni takriban 500 wamewakufurisha al-Jahmiya, na ni haki yao kwa kuwa wanapindisha maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake. Qala hafidhahu Allah, chini ya anwani ndogo, wujubu ihtirami asma'illahi subhanahu wa ta'ala, wajibu wa kuyaheshimu majina ya Allah subhanahu. Qala Allah ta'ala, Allah anasema walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Aya hii imetangulia muda si mrefu. Waqala ta'ala, na Allah vile vile amesema Allahu la ilaha illa huwa, Allah ni yeye mpweke.
Hakuna mola isipokuwa yeye tu. Lahul asmaul husna, ana majina mazuri. Yukhbiru ta'ala, katika aya hizi Allah anatuhabarisha anna asma'ahu husna ay hisan, kwanza majina yake Allah ni mazuri. Qad balaghatil ghayata fil husn, tena amefikia kilele cha uzuri. Fala ahsana minha, hakuna majina mazuri kushinda ya Allah subhanahu. Lima tadullu alayhi min sifati alkamali wa nu'uti aljalal, kwa kuwa majina haya yanaonyesha ukamilifu wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na heshima, utukufu wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi maneno haya yanafuatana, sifatul kamal na nu'utul jalal. Na ukija katika Kiswahili sifati utafasiri sifa, nu'ut pia utafasiri sifa, lakini Kiarabu yana tofauti. Sifatul kamal sifa za ukamilifu, wa nu'utul jalal na sifa za utukufu. Kiswahili tutafasiri hivyo, na wala hatukosei tukifasiri maneno yote mawili kuwa ni sifa, lakini taban fi farq baina sifa wa na'at. Na baadhi ya wale ambao wameeleza alfarqu wanasema asifa ni wasifu au ni sifa ya kitu yenye kudumu inayohusiana na dhati. Wa na'at ni sifa ambayo inaweza kubadilika, inaweza kuondoka, inaweza ikawepo, inaweza isiwepo. Yani ni sifa ambayo inaingiliwa na mabadiliko. Yani kama kusema fulani ni mweusi, weusi huu unaweza kuondoka kweli? Hii ni sifa sasa. Au unaweza ukasema majani, yani mimea inaonekana imekolea green, kijani kibichi. Hii inaitwa naat kwa sababu muda wote anaweza kubadilika, ikakauka. Kwa hiyo anasema sifa huwa inadumu, lakini naat yani haidumu. Maana yake ni nini? Allah ana sifa zinazohusiana na dhati yake, hazibanduki hizi. Lakini kuna sifa ambazo anafanya pale ambapo anataka, kwa namna anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan sifa al-ilmi, hii sifa anayo Allah subhanahu wa ta'ala, haimbanduki. Sawa sawa, anayo kila wakati. Allah ana elimu. Kuna sifa anazo pia, lakini anafanya wakati anaotaka kufanya. Fahiya ahsanul asma'i wa akmaliha, kwa hiyo majina ya Allah ni majina mazuri yaliyokamilika katika maana. Wa asma'uhu subhanahu tawqifiyya, hadhihi an-nuqta muhimma. Wa asma'uhu subhanahu tawqifiyya, na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni majina yaliyothibiti kwa dalili, sio ya kubuni. Allah hana jina la kubuni, majina yote yamethibiti kwa dalili. Tunaposema Ar-Rahman kuna dalili inaonyesha kwamba Allah anaitwa Ar-Rahman. Al-Malik kuna dalili, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, ila ghairi dhalika min asma'ihi al-husna. Sasa hapa unakuja mjadala kwamba je, Mwenyezi Mungu ni jina la Allah? Mnasemaje hapo kama mmenielewa? Mwenyezi Mungu ni jina la Allah? Hamjanijibu yani. Ni jina la Allah? Nijibu ndio au hapana? Mwenyezi Mungu ni jina la Allah? Si jina la Allah Mwenyezi Mungu, sio? Kwa hiyo tunaposema Allah kasema, maana yake tumekosea. Tunaposema Mwenyezi Mungu kasema, kama Mwenyezi Mungu si jina la Allah, itakuwa aliyesema hapo ni mwingine tena. Taban Mwenyezi Mungu ni tafsiri ya jina la Allah. Mwenyezi Mungu ni tafsiri ya jina la Allah, na ni tafsiri ya jina Allah, kama alivyosema Sheikh Abdullah ibn Salih Al-Farisi kwenye utangulizi wa kitabu chake cha tafsiri ya Qur'ani takatifu ambacho kinaitwa Qur'an takatifu. Kwa hiyo hizi ni tafsiri za majina ya Allah, kwa kuwa haijapokewa katika hadithi wala katika Qur'ani, hakuna aya inayosema kwamba Mwenyezi Mungu ni jina la Allah. Ile neno Mwenyezi Mungu halipo kwanza, lakini ni tafsiri ya Jina la Allah. Na si vibaya kutumia tafsiri hiyo kwa kuwa inasimamia sehemu ya Allah katika maana. Lakini ukija katika majina Mwenyezi Mungu haimo. Haina maana kwamba inakataliwa. Ndio tafsiri sahihi ya Allah. Ni tafsiri ya jina la Allah na wala si jina la Allah. Sawa sawa, na kila watu katika lugha yao wana tafsiri wanazozitumia ambazo zinasimamia majina au baadhi ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa asma'uhu subhanahu tawqifiyah, na majina ya Allah yote yamethibiti kwa dalili. Fala yajuzu lana an nusammiyahu illa bima samma bihi nafsa au sammahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Haifai kumuita Allah kwa jina lolote isipokuwa lile ambalo amejiita kwalo yeye mwenyewe au mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yani mtume kabainisha kwamba 1 2 3 ni katika majina ya Allah. Maana yake ni nini? Lolote ambalo halijakuja kwenye Qur'an au kwenye Sunna, hata watu wakilisema sisi tunatakiwa tutawakaf pale ambapo maana yake si mbaya, lakini halipo kwenye Qur'an wala halipo kwenye hadith, tunatawakaf kuhusiana na jina hilo. Na wanasema majina ya Allah yani ni mapana zaidi kuliko sifa za Allah, sababu kuna tofauti baina ya majina na sifa. Lakini tofauti kubwa anayoitaja, wanasema jina lina maana pana kuliko sifa, kwa kuwa kila jina limebeba sifa na si kila sifa imebeba jina. Unaposema Ar-Rahman ni jina la Allah, na jina hili limebeba sifa. Sifa ya nini? Ya rahma. Alaysa kadhalik? Lakini ukija katika sifa, mathalan wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, wajaa yani atakuja Allah. Kuja ni sifa, alaysa kadhalik? Sifa ya kitendo, yani kuja ni sifa. Lakini je, sifa hii tunaweza kutohoa jina? Tukasema mathalan katika majina ya Allah Al-Jai, hili halipo, alaysa kadhalik? Na wala haifai. Kwa hiyo kila jina lina sifa na si kila sifa ina jina. Hizi ni katika tofauti kubwa anazozitaja baina al-asma'i was-sifat, wallahu a'lam. Ala kullin fala yajuzu lana an nusammiyahu illa bima samma bihi nafsa au sammahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Majina tunayomuita Allah ni yale ambayo amejiita nayo yeye mwenyewe au ameitwa na mtumewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa qawluhu ta'ala, na maneno ya Allah subhana, fad'uuhu biha, yani muombeni kwa kutumia hayo majina. Ai, maana yake isaluhu wa tawassalu ilayhi biha, muombeni Allah na fanyeni tawassul kwa kutumia hayo majina. Kama takulu, kama vile unavyoweza kusema Allahumma ighfirli warhamni innaka antal ghafurur rahim, ewe Allah nighufirie madhambi yangu na unirahamu, kwani wewe ni mwingi wa maghfira mwenye rehma. Kwa hiyo umeomba haya uliyoyaomba kwa mujibu wa majina ya Allah na umetawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nisamehe kwa kuwa wewe ni msamehevu, nirehemu kwa kuwa wewe ni mwenye kuwarahamu waja wako. Huu ndio mfano wa kutawassal kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya alim allimni mathalan, ewe mjuzi mwenye elimu niruzuku elimu. Wa asma'uhu subhanahu kathira, na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mengi mno. La tuhsar wala tuhaddu bi'adad, hayajulikani ukomo wake wala tamati ya idadi yake. Minha, kwa sababu miongoni mwa hayo majina ya Allah, mastathara Allahu biilmihi, yako ambayo Allah anayatambua yeye tu, hakuna mja aliyemjuza. Fala ya'lamuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, majina hayo hayatambuliki si na malaika wa karibu wala nabii aliyetumilizwa. Na taban tulijibu swali kama hili katika majlisi iliyopita kwa mujibu wa hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa hadithun sahih, kwamba Allah ana majina 99. Atakayedhibiti majina hayo ataingia peponi. Hii 99 ni idadi.
Kwenye majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio ukomo wa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hayo 99 ni katika majina ya Allah, wala haina maana kwamba ndiyo majina yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii idadi imetaja sehemu katika majina na sio majina yote. Na tukatoa mfano kama vile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, yani kabairu dhunub. Je, madhambi yenye kuangamiza au madhambi makubwa ni haya saba tu? Ni zaidi ya saba, lakini kwa nini ametajwa saba? Kwa kuwa saba ni sehemu katika hayo madhambi mingi. Wazi eh? Kwa shekhe anasema Allah ana majina mengi mno, mengine hayatambuliki, sina malaika wala mitume, kama fi hadithi sahihi, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Miongoni mwa dua zilizokuwa zinaombwa, as'aluka bikulli ismin huwa lak samaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak. Na kuomba ya Allah kwa kila jina zuri ulilonalo ambalo umejiita kwalo au umeliteremsha kwenye kitabucho au umemfundisha mmoja katika waja wako yani, au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au umelitunza katika elimu ya siri ulionayo, yani hakuna anayelijua. Na mpaka mtume kusema hivi maana yake ni kwamba yapo majina ambayo Allah hajawafunulia viumbe vyake, anajua yeye mwenyewe. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim anasema faja'ala asma'ahu thalathata aqsam. Hapa akayafanya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala au majina yake Allah kuwa ni yako sehemu tatu. Qismun samma bihi nafsah, sehemu ya kwanza ni yale ambayo Allah amejiita nayo yeye mwenyewe, kajithibitishia kwamba anaitwa moja mbili tatu. Fa adhharahu liman sha'a min malaikatihi au ghairihim, akayadhihirisha hayo majina kwa wale awatakao katika viumbe vyake kama malaika au wengine. Walam yunzil bihi kitaba, na hayo hajayadhihirisha, hajayateremsha kwenye kitabu. Wa qismun anzala bihi kitaba, na majina mengine au fungu la pili ni lile ambalo majina ya Allah aliyoyataja kwenye kitabu chake. Wa ta'arrafa bihi ila ibadihi, na akayatambulisha na kuyaeleza majina hayo kwa waja wake. Wa qismun, na sehemu ya tatu, istathara bihi fi ilmi ghaibihi falam yutli alayhi ahadan min khalqihi, ni majina ambayo Allah ameyatunza na kuyalinda katika elimu yake ya siri, hajamfunulia yoyote katika waja wake. Yani hadha albayan yati min khilali alhadithi sabiq, haya maelezo yanakuja kwa mujibu wa hii hadithi iliyopita, as'aluka bikulli ismin huwa lak samaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi 'indak. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, ay maana yake a'ridu anhum watrukuhum, wapuuzilieni mbali, waacheni hao wanaopotosha katika majina ya Allah. Fa inna Allah sayatawalla jazaahum, Allah ndiye ambaye atasimamia malipo yao kwa mujibu wa matendo yao. Walihadha qal, ndio maana Allah anasema sayujzauna ma kanu ya'malun, hawa wanaoharibu katika majina ya Allah watalipwa kwa yale waliokuwa wanayafanya katika dunia hii, watalipwa kwa hayo yaum alqiyama. Wa maana yulhiduna fi asma'ihi, na maana haya maneno yulhiduna fi asma'ihi, ay maana yake yamiluna biha wa bihaqaiqiha wa maaniha anil haqqi thabit laha, wanayapindisha wanayatoa katika uhalisia wake na maana yake sahihi iliyothibiti kupeleka katika maana ambayo si sahihi. Qala wal ilhadu bi asma'illahi anwa', na kupotosha kupindisha katika majina ya Allah kuko sampuli nyingi. Ahaduha, aina ya kwanza, an yusamma biha al-asnam katasmiyatihim, ni majina ya Allah kutumika katika kuyaita masanamu. Na haya yalifanywa na hao waliokuwa wanaabudu masanamu, wakachukua baadhi majina ya Allah wakayachakachua majina hayo kisha wakayabandika masanamu. Hii ni kumkosea Allah katika majina yake.
Mfano Allata, jina la sanamu hili asili yake limetoka min al-ilah, limetoka kwenye al-ilah, jina la Allah. Wal-Uzza min al-Aziz, kwa neno al-Uzza limetokana na jina la Allah ambalo ni al-Aziz. Haya ni matumizi mabaya ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuyachukua majina ya Allah kuyabandika masanamu. Wa tasmiyatu sanami ilahan, lakini vile vile kuliita salamu ni lenyewe kuwa ni ilah, yani Mungu. Huu pia ni ukosaji, kwa kuwa anaitwa ilah ni Allah subhanahu wa ta'ala. Athani, aina ya pili ya uharibifu na upotoshaji katika majina ya Allah, tasmiyatuhu bima la yaliqu bijalali, ni kumuita Allah mwenyewe kwa majina ambayo hayaendani na utukufu wake. Katasmiyati nasara lahu aban, kama vile manasara kumuita Allah subhanahu wa ta'ala baba, kwa jina la baba. Huyo baba ni Allah wanayemkusudia wao. Hili jina si jina sahihi kuitwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu unapoita baba tayari baba huyu ina maana ili awe baba anahitajia kuwa na mke, azae watoto, ndio ataitwa baba. Na haya ni mapungufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baba labda wanakusudia wao ar-Rabb. Ar-Rabb, Allah anaitwa ar-Rabb lakini haitwi baba. Wa tasmiyatu al-falasifa lahu mujiban bidhati, na wanafalsafa wanamuita Allah mujib lidhati, yani aliyewajibisha dhati yake kuwepo. Hii pia ni kumkosea Allah adabu. Au illatun fa'ilatun bitab'i, au kitu kinachofanya by nature. Wao wanamuita Allah pia nature. Yani kitu gani? Wanasema kila kitu kimetokea by nature. Hiyo nature kwao ndio Allah yani. Ijapokuwa hawaelewi kwamba wanakusudia hivyo, lakini ndicho wanachokusudia. Huku kote ni kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hata baadhi ya Waislamu wanaweza kaingia kwenye hili. Mtu anapodhulumiwa anamlilia Allah, baba yangu we. Allah tangu lini amekuwa babako? Huku ni kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala adabu na kujishabihisha na manasara. Kwa hiyo hii ni aina ya pili ya al-ilhadu fi asma'illah. Aina nyingine ya tatu, wasfuhu bima yata'ala anhu wa yataqaddasu min an-naqais, ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa alizotakasika nazo, kwa kuwa sifa hizo zina mapungufu. Kwa hiyo anaposifiwa Allah kwa sifa hizo, hii inakuwa ni ilhad fil asma'i. Ka kauli akhbathi alyahud, kama kauli ya makhabithi hawa wa Kiyahudi, innahu faqirun, wanamsifia Allah kwamba ni fakiri, na Allah si fakiri, bal Allah ni ghani. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah amesikia wale ambao wanamuita kwamba yeye ni fakiri. Tena huku si kusikia tu kwa kawaida, ni kusikia ambako ndani yake kumebeba vitisho. Sababu unapomtukana mtu alafu anakuambia nimekusikia, yani haishii kwamba nimekusikia, nimekusikia na nitakushughulikia. Ndio maana ya kusikia huku. Sam'u tahdidi inaitwa, eh? Sam'u tahdid. Kwa hiyo Mayahudi walimsifia Allah kwa sifa hiyo kwamba Allah fakiri na wao ndio matajiri. Allah fakiri kivipi? Kwa sababu wanaambiwa watoe sadaka. Sasa kama huyu Mungu anahitajia sadaka kutoka kwetu, na sadaka siku zote zinaenda kwa wahitaji, na maana yeye atakuwa anatuhitajia sisi. Na mara nyingine hii sadaka inakuja kwa maana ya mkopo, eh? Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, nani atakayemkopesha Allah mkopo mzuri? Sasa akili zao finyu zikatafakari, zikaona hapa hapana, kama Allah anataka mkopo huyu kachacha. Ndio akasema inna Allaha faqirun subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Hii ni sifa mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu istaraha yawm as-sabt, na wamemsifia Allah kwa sifa nyingine kwamba alistarehe, kwa maana alipumzika siku ya Jumamosi.
Anasema baada ya Allah kumaliza kuumba umba nini, ikawa shughuli ndefu hii kidogo imemchukua takriban wiki, siku ya Jumamosi akapumzika. Allah anasema wama masana min lughub walaqad khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyam, kweli siku sita. Wama masana min lughub, lakini hatujachoka. Haikuwa kazi nzito hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala kuumba hizi siku sita haina maana kwamba ilikuwa tabu sana. Allah ana hikma zake, lakini Allah anaweza kusema kun fayakun. Ndani ya kufumba na kufumbua jicho kila kitu kinatimia. Lakini ya nukta ma masana min lughub. Kwa hiyo yeye Muhammad, fasbir ala ma yaqulun, maneno yao kweli ni machafu, lakini kuwa mvumilivu. Sababu mtume haya maneno alimpa tabu sana kwamba watu wanajeuri gani kusema Allah kachoka. Akaambia fasbir ala ma yaqulun, alafu endelea na ibada zako, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Yani wa ignore hawa watu wasikushughulishe sana, Allah atawashughulikia يوم القيامة. Na mpaka hawa waleo wanaitakidi kwamba Allah kapumzika siku ya Jumamosi. Wa qawluhum, na kauli yao Mayahudi chafu kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala, yadullahi maghlula, yani Allah ni bakhili. Yadullahi maghlula, mkono wa Allah umefungwa. Allah anasema ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Waliposema haya maneno Allah akabatilisha kauli yao. Ghullat aydihim, wao ndio mabakhili, walu'inu bima qalu, na wanalaana kwa haya maneno waliyosema. Bal yadahu mabsutatan, mikono ya Allah ni kunjufu, kwa sababu lillahi nafaqatun saha, Allah ana utoaji usiokatika wala usioogopa kupungukiwa. Lao viumbe wote, majini, watu wa mwanzo mpaka wa mwisho watakusanyika, kila mtu aombe chake, alafu Allah kila mmoja ampe, haipunguzi chochote katika hazina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani lao wewe utaomba kumilikishwa Tanzania yote iwe yako tu, na kila mtu aombe Tanzania kama hii na mali zake na hazina zake na Tanzanite zake na rubi zake, haipunguzi chochote katika hazina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni aina ya tatu katika kukosea kwenye majina ya Allah subhanahu. Warabi'u, aina ya nne nyingine, ta'tilu asma'illahi alhusna an ma'aniha wa jahdi haqa'iqiha au jahdu haqa'iqiha, ni kuyasimamisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na maana zake, kuyavua majina ya Allah maana yake halisi na kupinga uhakika wake. Yani Allah ana mkono, akasema huu sio mkono, amekusudia kitu kingine hapa, amekusudia nguvu, sababu ukisema mkono Allah atafanana na kitu fulani. Kuleta tafsiri hii pia ni al-ilhad fi asma'illah. Ka kauli al-jahmiyya wa atba'ihim, mfano wa aina hii ya kufanya ilhadi kwenye majina ya Allah ni kauli ya hawa Jahmiya na wafuasi wao wanaposema kwamba sifa za Allah innaha alfadhun mujarrada, ni majina yaliyovuliwa uhalisia, kwa maana au ni lafdhi zilizovuliwa maana, la tatadhammanu sifat wala maani, ni lafdhi ambazo hazijabeba sifa wala hazina maana. Fayutliquna alayhi isma as-sami' al-basir, hawa Jahmiya wanamuita Allah kuwa ni sami' ni basir, lakini fi nafsi alwaqt wayakuluna la sam'a lahu wala basar, hasikii wala haoni. Wanamuita sami' lakini wanasema sami'un bila sam'in, basirun bila basar, kwamba Allah anasikia lakini bila ya kusikia. Wanamuita anaona bila ya kuona, yani ni majina ambayo hayana maana. Ni sawa na kusema fulani mzima alafu kilema. Kwa hiyo hii mzima tumemuita tu, lakini hana uzima wowote. Huu utakuwa ni ukichaa hata kwa binadamu. Kusema fulani ni kiwete alafu mzima, itakuwa kichaa hiki. Wa hadha min a'zami al-ilhad fiha aqlan wa shar'a, na upotoshaji huu katika majina ya Allah ni katika upotoshaji mkubwa kiakili na kisheria. Yani akili salama inakataa hivyo, na hata dalili za dini zinakataa hilo. Wa huwa yuqabilu ilhad al-mushrikin, Na upotoshaji huu unafanana na ule wa washirikina. Fa innal mushrikina a'tu min asma'ihi wa sifatihi lialihatihim wa haula'i salabu kamalahu wa 'attala asma'ahu wa sifatihi au wa sifatihi, kwa sababu washirikina walichukua majina ya Allah na sifa zake wakabandika kwenye masanamu yao, na hawa wamemuondolea Allah majina yake ya ukamilifu na sifa zake. Walwajibu, na kinachotakiwa sasa, ithbatu asma'ihi wa sifatihi, ni kuthibitisha majina ya Allah na sifa zake, wa i'tiqadu ma dalla alayhi min sifati kamalihi wa nu'uti jalali, na kuitakidi yale yaliyobebwa kwenye majina ya Allah miongoni mwa sifa za ukamilifu na sifa za utukufu, min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi takyifin wala tamthil, pasina kupindisha maana ya majina ya Allah, pasina kuyavua uhakika majina ya Allah, pasina kufananisha wala kushabihisha. Ala haddi qawlihi subhanahu, tunasimama kwenye mpaka na msingi wa kauli ya Allah subhanahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Walwajibu, lakini vile vile kinachopasa, ihtiramu asma'ihi, ni kuyaheshimu majina ya Allah subhanahu, min an yusamma biha ghayruhu, yasije majina ya Allah yakaitiwa mwingine. Wadhālika min tahqiqi at-tauhid, na kufanya hivi ni katika kuihakikisha tauhidi katika maisha yako na kuithibitisha. Majina ya Allah yanabaki kuwa ni majina ya Allah, yasitumike majina ya Allah kumuita kiumbe mwingine. Taban haya ni masala ambayo yanahitajia kidogo tafsiri, na kuna vitabu kama vile Sharh Asma'illahi al-Husna cha Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad, ni katika vitabu vizuri vinavyozungumzia miongoni mwa yale yaliyozungumziwa nukta hii, kwamba je, inafaa kujiita kwa jina la Allah? Yani leo kuna mtu kawaida utasikia anaitwa Shakir Ali mathalan, si majina ambayo yapo, na Allah katika majina yake ni Al-Ali, alayhi kadhalik Ash-Shakir, wa kana Allahu shakiran. Na yapo hayo majina mtaani. Na hapa tunaambiwa wajibu ni kuheshimu majina ya Allah, asiitwe mwingine kwa majina hayo. Kwa hiyo wanachuoni kuna vitu anaeleza eleza hapa ili ikae bayana zaidi. Khulasatul qawl, wanasema majina ya Allah yamegawanyika sehemu mbili. Kuna yale majina ambayo hayafai iwe itakavyokuwa kuitwa mwingine kwa majina hayo, kama vile Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq. Wazi? Haya hakuna namna. Majina mengine wanasema yapo majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo inaweza kufaa mtu kuitwa kwa majina hayo, madamu katika kuitwa kwake hakujabeba maana inayobebwa na majina ya Allah, ukamilifu wa sifa na utukufu wa maana. Lakini vile vile wanasema majina hayo hayo wakati mtu anaitwa haifai kuongezwa al, inatakiwa ibaki tu nakira hivyo. Kama Ali, ukiongeza al-Ali huyo anakuwa ni Allah, kwa hiyo jina hilo linakuwa ni jina batili. Kwa hiyo tutapata mafungu matatu. Fungu la kwanza ni yale ambayo ni yanatumika kwa Allah tu, lakini mengine anaweza kuitwa mwingine jina kama hilo, lakini haina maana kwamba anafanana na Allah katika jina hilo, bali majina yatafanana, lakini kila moja linabeba maana yake. Na hayo hayo ambayo anaweza kuitwa mja katika waja wa Allah, wanasema hayafai kuunganishwa na al. Fa an Abi Shuraih, hii hadithi pia itatusaidia, inasumuliwa kutoka kwa Abu Shuraih annahu kana yukna Abul Hakam. Muda umetaqaddam, ngoja tumalizie hii. Alikuwa anaitwa Abul Hakam, baba wa hukumu yani. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna Allaha huwa al-hakam wa ilayhi al-hukm. Allah yeye ndiye hakimu na hukumu inaishia kwake, akitoa hukumu la muaqiba li hukmi. Faqal, huyu bwana Abu Shuraih, wakati huo kabla hajaitwa Abu Shuraih, Alikuwa anaitwa Abul Hakam. Faqala, akasema, inna qaumi kanu idha ikhtalafu fi shay'in atawni fahakamtu bainahum faradiya kila alfariqaini. Mimi nimeitwa Abul Hakam kwa sababu jamii yangu ilikuwa watu wanapozozana wanakuja kwangu na wahukumia, natoa hukumu katika ule mzozo na kila kundi linaridhia, maisha yanaenda. Kwa hiyo wenyewe wakaamua kuniita Abul Hakam kwamba ndo mzee wa hukumu. Faqala, Mtume akasema, ma ahsana hadha, ni jambo zuri kwamba watu wanapokuwa na matatizo wanakuja kwako na wewe unaweka sawa, safi hii. Lakini hapa kuitwa Abul Hakam ndio shida. Unachokifanya si kibaya, lakini jina ndio baya. Famalaka min alwalad, hivi huna mtoto? Qultu Shuraih wa Muslim wa Abdullah. Nao watoto kuna Shuraih, kuna Muslim, kuna Abdullah. Qala faman akbaruhum, mkubwa wao nani kati ya hao? Qultu Shuraih, nikasema mkubwa ni Shuraih. Qal, Mtume akasema fa anta Abu Shuraih, kuanzia leo wewe ni Abu Shuraih. Kwa hiyo Mtume akalibadilisha jina lake kutoka Abu al-Hakam, lianna al-Hakam huwa Allah, Allahu huwa al-Hakam, sababu Allah ndiyo hakam. Na hapa kuna al, kuna alif na lam yani, lakini kuna maana kwamba al-Hakam ni yule ambaye hukumu inaishia kwake, haiwezi kubadilishwa, na huyo ambaye hukumu inaishia kwake ni Allah peke yake. Kwa hiyo kujiita Abul Hakam kuna ubaya mara mbili, ile kuwa na al, lakini pili alikuwa anaitwa Abul Hakam, watu wakikusudia ile maana kwamba hukumu ikipita kwa huyu hakuna namna nyingine ya kuibadilisha, na hukumu ya namna hiyo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Faghayyara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kunyatahu min ajli ihtirami asma'illah, Mtume akabadilisha kunya, nickname ya huyu bwana kwa ajili ya kuonyesha utukufu na heshima kwenye majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukomee hapa iadhiniwe, alafu kama muda utaruhusu tutamalizia kipengele kilichosalia insha Allah. Qala faghayyara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kunyatahu min ajli ihtirami asma'illah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akabadilisha kunya ya huyu bwana Abul Hakam akawa Abu Shuraih, hii kuonyesha kuyaheshimu majina ya Allah subhanahu, lianna Allah huwa al-hakam ala al-itlaq, sababu Allah ndiye hakimu mkuu. Qala ta'ala wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmi, na Allah anahukumu na wala hakuna kurudisha hukumu yake. Yani kwa Allah hakuna mahkamatul istinaf, hakuna kukata rufaa kwamba nina wasiwasi hii hukumu haijakaa vizuri kwa hiyo una appeal, hakuna hiyo. La mu'aqqiba lihukmi, hakuna la radda lihukmihi. Wa huwa alhakamu fi dunya wal akhirah, na Allah ndio hakimu katika dunia na akhira. Yahkumu fi dunya baina khalqihi biwahyi alladhi anzalahu ala anbiya'i, Allah anahukumu kwa waja wake hapa duniani kupitia wahi aliyowateremshia manabii wake. Wayahkumu bainahum yawm alqiyama biilmihi fima ikhtalafu fihi wayansifu almadhluma min adh-dhalim, na atahukumu vile vile baina yao siku ya kiyama kwa elimu yake kwa yale ambayo waja wamekhtalifiana, atamfanyia uadilifu yule aliyedhulumiwa kutoka kwa yule aliyemdhulumu, na hukumu ya Allah ikishatoka hakuna wa kuibadilisha wala hakuna wa kuirekebisha. وفي هذا الحديث دليل على منع من التسمي بأسماء الله تعالى المختصة به. Katika hadithi hii kuna dalili ya zuio la kujiita kwa majina ya Allah yale ambayo ni maalum. Kama kuna zuio la majina maalum, ina maana zuio hili halipo kwenye baadhi ya majina kama tulivyoeleza, kama mtu kujiita mumin, mu'min. Na almu'min ni katika majina ya Allah, almu'minu almuhaiminu alazizu aljabbaru almutakabbir. Kwa hiyo mtu kujiita mu'min inafaa, akijiita almu'min haifai. Lakini hiyo mu'min vile vile akiwa anakusudia maana sawa na maana ya Allah pia haifai, na wala watu hawakusudii hilo. Walman'u mimma yuhimu adama al-ihtirami laha, lakini vile vile katika faida za hadithi kuna zuio la mtu kujiita kwa majina ambayo yanaonyesha kuwa hayaheshimu majina ya Allah.
Katakanni bi Abil Hakam wa nahwi, kama vile kujipa kunya la Abul Hakam na mfano wa majina hayo. Na taban katika majina tunatakiwa tuwe makini sana. Unaweza kumpa mwanao jina au wewe ukajiita jina ambalo linakwenda kinyume na sheria ya Kiislamu. Na mfano wa hayo kama vile mtu kujiita Abdul Rasul mathalan. Abdul Rasul, yani mja wa mtume. Hili ni jina ambalo linaonyesha kuwa wewe utakuwa mshirikina tu. Sasa inawezekana umejiita hivi kwa sababu huelewi maana yake. Kwa hiyo kuna umuhimu kuyapiga msasa majina yetu. Sawa sawa, kila mtu ajithibitishe kwamba hili jina langu liko sawa au hapa namvunjia heshima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na majina ya watoto wetu pia. Mtu mara nyingine kasikia tu jina mtaani, saundi ile ya jina imemvutia vizuri, akampa mwanawe hilo jina. Ukiangalia haliendi sawa. Na katika haki za mtoto juu ya baba yake ni kumpa jina zuri, Baba kumpa mwana jina zuri. Kwa hiyo tuwe makini wakati tunawapa watoto wetu majina, kwa sababu Mtume alishabadilisha majina ya baadhi ya masahaba wakiwemo wa kike na wa kiume, na miongoni mwa huyo katika wa kiume ni huyu Abul Hakam ambaye baadaye aliitwa Abu Shuraih. Kwa hiyo itapendeza wakati umepata jina ambalo sio maarufu, lina mashaka mashaka, angalau kumshauri hata yule ambaye unahisi ana kaujuzi kidogo kwamba jina hili bana limekaaje, akwambia halina matatizo, basi unaendelea nalo, kuliko kumpa mtoto jina alafu amefika ukubwani inaonekana maana yake si maana sahihi, itakuwa hujamtendea haki. Leo biidhnillahi ta'ala tukome hapa mpaka majlisi ijayo. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.